Naam, niweza kusogezea staili tano zinazofaa kuchezea kisimi hadi mwanamke akaanza kutetemeka miguu kutokana na utamu kutoka kwenye ubongo hadi miguuni. Ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna staili tano ambazo zinafaa wakati unapokuwa unachezea kisimi umfanya mwanamke kuweza kusisimka kutokana na hizi staili ambazo nitaweza kuzitaja. Kwa hiyo ni staili tano ambazo ni vizuri zaidi unapokuwa umemweka katika hizo staili mwanamke ukawa unachezea kisimi, ni rahisi mwanamke kuweza kusisimka na pia kupata raha zaidi. Staili ya kwanza ni ubavu staili. Hii staili mwanamke analala kiubavu na mwanaume anakuwa amelala kiubavu, hivyo mkono ndo unakuwa unachezea kisimi. Ni staili mojawapo nzuri sana kuweza kuifanya ili mwanamke aweze kusisimka zaidi. Na pia staili ya pili ni mbuzi kagoma. Ukiwa unachezea kisimi hii staili mwanamke utamu utashuka mpaka kwenye miguu na kutetemeka. Ni kutokana na jinsi ambavyo
Hii ni staili ambayo humfanya mwanamke kuweza kupata raha zaidi na kumfanya kuweza kutetemeka zaidi katika miguu. Na pia staili nyingine, kifo cha mende. Ukiwa unachezea kisimi, hii ni mojawapo ya staili ambayo humfanya mwanamke kusisimka na kutetemeka miguu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba staili ya kifo cha mende pia ni nzuri sana kuweza kumpapasa kisimi mwanamke, hali hiyo ikamfanya mwanamke kuweza kusisimka na kupata raha zaidi. Na pia staili nyingine ni lalie mgongoni nichezee kisimi. Hii ni staili ambayo humfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi na pia kumfanya mwanamke aweze kusisimka kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unachezea kisimi. Kutokana na hii staili ni kwamba staili hii humfanya mwanamke kuweza kupata msisimko mkali zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba hii ni mojawapo ya staili ambayo ni nzuri kuweza kuifanya kama mwanamke atakuwa katika hii staili uweze kumchezea kisimi. Na pia staili nyingine ni lalia mgongoni mchezee kisimi. Hii staili ni kwamba ukichezea vizuri kisimi mwanamke lazima atetemeke miguu kutokana na utamu ambao ataupata. Yaani mwanamke analala alafu wewe unaingiza dudu alafu unakuwa unachezea kisimi. Hali hiyo yani unapisha mkono unachezea kisimi. Hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi kutokana na msisimko ambao ataupata kutokana na kuchezea kile kisimi. Na pia staili nyingine, jipakulie mwenyewe. Ukichezea vizuri kisimi, na hii ni mojawapo ya staili ambayo unamfanya mwanamke kupata msisimko zaidi kutokana na jinsi ambavyo atapata msisimko kutokana na jinsi ambavyo utavyokuwa unamchezea. Kumbuka hisia za kumfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi ni sehemu mojawapo, ni sehemu ya kisimi. Hivyo ukiwa unamweka katika hizo staili na ukawa unachezea hicho kisimi, ni kwamba mwanamke atasisimka zaidi kutokana na msisimko ambao upo katika hicho kisimi. Lakini muhimu sana kuweza kufahamu kwamba hizi staili ni muhimu sana kuweza kuzifanya ili uweze kuchezea hicho kisimi. Pata ushauri zaidi pamoja na kitabu cha Safari ya Nuru, bila kusahau kupata video za kutombana. Hakikisha unanitumia ujumbe WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 71372 8736. Utapata mafunzo yote pamoja na ushauri ili uweze kujifunza zaidi.